Madhabahu. Naona watu hatuko na wao. Kama unaandika ni sawa. This is a bit sensitive topic. Na mtu atasema ni zile gumu, na ninaomba uelewe, kwa maana inafaa kuelewa. Kwa hivyo naomba mtazamaji wangu na pia msikilizaji, tuende pamoja. Nataka kuongea kuhusu madhabahu na dhabihu, that is altar and sacrifice. These are two different things ambazo wakati mwingine Wakristo wanazichukua kama ni kitu moja. Nataka tutazame mwanzo wa madhabahu na pia tuone Mungu alisema nini ama kulikuwa na nini ifanywe juu ya madhabahu. Kwa hivyo nitaongea na nitajaribu kuelezea inavyostahili na kulingana na uwezo wangu uweze kuelewa kuhusu madhabahu. Na madhabahu ya kwanza ni ile ambao Mungu aliongea na mtumishi wake Musa. Wakati Mungu aliagiza hekalu ya kwanza ijengwe, ambayo ilijengwa nyikani, Mungu akaamua kutakuwa na sehemu ambayo itatengwa, na itatengwa kwa sababu hiyo madhabahu ndiyo Mungu atakuwa anakuja pale, ndipo uwepo wake utakuwa. Na tunapotazama hata kwenye picha ya hekalu ya kwanza ambayo ilijengwa, ambayo ilitumika na Waisraeli wakati wowote, ilikuwa na sehemu kama nne. Ilikuwa na sehemu moja ilikuwa inaitwa nje, outer court, na kulikuwa na sehemu ya pili ilikuwa inaitwa inner court, na sehemu ya tatu inaitwa holy place, na kulikuwa na sehemu ya nne ambayo ilikuwa inaitwa holy of holies. Na hapo katika hiyo sehemu ya nne ndiyo tunapata kulikuwa na madhabahu ambayo ni altar. Na kwa vile ilikuwa ni sehemu ya kuheshimika sana, ilikuwa tu imetegewa kuhani mkuu, sababu hata kulikuwa na ngazi za makuhani, kulikuwa na makuhani wadogo, lakini kulikuwa na kuhani mmoja ambaye alikuwa amekubaliwa kuingia katika hii sehemu ambaye anaitwa kuhani mkuu. Kwa hivyo kama tunaweza kudefine, if I would wish to define what is an altar, it was because it is now the past. Ile ya leo nitaongea. Ilikuwa ni sehemu ilikuwa imejengwa na imetengwa ikiwa ni ya kutolewa dhabihu. Bwana wetu asifiwe. Na ningeomba mwenzangu naye nisikiliza, uelewe ya kwamba hawezi tenganisha madhabahu na dhabihu. Tumesoma kwenye kitabu cha Mwanzo, na hii ni sehemu ambao ni wakati Mungu alikuwa amekasirika na dunia na akaangamiza dunia na maji. Lakini wakati alikuwa amekasirika, kukawa na mtu mmoja ambaye tunamsoma, jina lake anaitwa Noa. Noa akawa, hata kama dunia iliasi, wanadamu waliasi Mungu na Mungu akakasirika, ikawa katika maisha ya Noa alikuwa amedumisha agano yake na Mungu. Bwana atusaidie. Praise God Church. Noa hakuharibu. Wakati wanadamu walisemezana tujenge mnara mkubwa tufikie Mungu, wakaasi, lakini Noa akakaa, akachunga na akahifadhi agano ambayo alikuwa na Mungu, na kwa hivyo akaishi maisha ya utauwa. Sasa hapa tunaona mstari wa 20 ni wakati Noa, wakati gharika iliisha, Noa aliamua kufanya kitu. Noa alitengeneza madhabahu, Na wakati alitengeneza madhabahu akachukua, kama vile tumesikia, akachukua baadhi ya wanyama waliokuwa wasafi. Kwa nini Biblia inasema wanyama waliokuwa wasafi? Ni kwa sababu sio kila mnyama ambaye aliingia ndani ya safina alikuwa amekubalika kutumika kama chakula. Sio kila mnyama angetolewa kama dhabihu. Na kwa hivyo mstari wa 20 nasema ya kwamba baada ya gharika Noa akakusudia, Noa na moyo wake wakakusudia na wakaona inafaa, kwa sababu ya ukombozi wa hali ya juu ambao Mungu ametupatia. Akaamua kwa sababu ya hilo tendo ambalo limedhihirisha ukubwa wa Mungu na njia kubwa sana kwa sababu ya maangamizi, akaona inafaa. Hata kama labda naweza sahau kurudi hapo mwenzangu, nataka nikwambie dhabihu ambazo zinakubalika ni zile zinakuwa zimetoka ndani ya moyo. Sema amen. Hapo nakufundisha, kwa hivyo nakulazimisha kusema amen. Sema amen tena. Sio kila aina ya sadaka ama dhabihu inaweza kubalika kwa madhabahu. Ndiposa mstari wa 20 wasema ya kwamba ilimbidi mtumishi wa Mungu Noa akusudie na moyo wake alipotazama mambo makubwa ambayo Mungu ametenda, alipotazama kuepushwa na kifo, alipotazama kuhifadhiwa katikati ya gharika, akaona ninafaa kumtolea Mungu wangu dhabihu. Are we together, church? And because I may lack sometimes to elaborate, tunapoendelea, point ya kwanza ushike ni ya kwamba we don't give anything as a sacrifice. Hatuleti chochote kwa madhabahu. Noa alikusudia na moyo wake, aliona inafaa kwa sababu alikuwa na shukrani, alikuwa na sifa ndani yake, alafu akaongea na watu wa familia yake, na kwa hivyo wakaifanya. Elewa ya kwamba naongea kuhusu madhabahu. Kwa hivyo madhabahu ni mahali ambapo pametengenezwa. In actual fact, zile picha zinatuonyesha ya kwamba madhabahu ilikuwa inatengenezwa na inainuliwa. That is the reason why hata hii madhabahu munaona imeinuliwa. Ilikuwa inainuliwa. Hata ile ya Elijah kwenye ule mlima mnakumbuka, hata yeye aliinua nini? Madhabahu. Hata Abraham wakati alipeleka kijana yake alifanya nini? Aliinua. Zile zilikuwa zinajengwa na mawe. Ni kitu ambao imejengwa kwa ustadi. Ni kitu ambao yani umechukua muda kutengeneza ili ndani ya hiyo ama juu yake uweze kutoa dhabihu. Bwana wetu asifiwe. So an altar is a structure upon which offerings are offered, sacrifices are offered. Kwa hivyo uelewe hiyo. Sasa nataka nikueleze kitu kingine. Hiyo ilikuwa madhabahu ya zamani, ilikuwa madhabahu ya mwanzo. Ni mwanzo kwa sababu saa ile lazima kama umekosa, lazima ungeenda kwa madhabahu upate yule ambaye alikuwa amekubaliwa, anaitwa kuhani, na pale pale unatoa dhabihu, iwe ni ya mapatano, reconciliation, iwe ni ya shukrani, ama iwe ni ya jambo lingine lolote. Kwa hivyo elewa, madhabahu ilikuwa ya kukutana na Mungu wako kupitia kuhani wakati unayo sadaka. And what is a sacrifice? It is a sacrifice is something To be placed on the altar as an offering. Kwa hivyo hayo mambo mawili sitaki uchanganye. Altar ni structure. Altar ni mahali kama hapa ambapo pameandaliwa. Wakati dada aliongea, alizungumza kuhusu madhabahu, na kuna kitu alisema, akasema ya kwamba chungaga sana madhabahu, ni kwa sababu kuna wakati madhabahu inakutetea. And she is very right. Praise the name of the Lord. Huo wakati unakujanga hapa, unakuja unaonekana na hii madhabahu, hiyo kitu hauonagi, kwa sababu kuna yule ambaye anakuja kudwell. Yule ambaye hauonagi hapa anaonaga kile wewe unafanyaga, na wakati utakuwa unahitaji hii madhabahu itakutetea. Ningeomba uelewe hiyo vizuri sana. Haiwezi kukutetea kama unaitazama kwa baya. Can I tell you something? Chapter number 21. Kuna kitu inazungumza. Inazungumza nini? Wakati Mungu alitazama Noa, akaona ametengeneza madhabahu vizuri, sababu ako na shabaha na nia ya kutoa dhabihu. Mungu akagojea. Na wakati Noa alichukua wanyama, neno inasema ya kwamba akachukua the choice, alichukua wale wazuri ambao ni wasafi, akawaandaa vizuri, akawaleta kwa hii madhabahu, akaweka moto kama vile ilikuwa, akateketeza hiyo. Neno la Mungu lasema, mstari wa 20 inasema ya kwamba Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. There is a secret in those two words. Kuna hali ya kusikia lakini aone ni dhabihu ya kawaida inatolewa. Are we together, church? And this is an area we ought to be so sensitive as we do it. Kuna wakati, Reverend, Mungu anaona umekuja mbele ya madhabahu, umekuja, kuna kitu umefanya, lakini hiyo kitu umefanya ndani yake haina harufu, haina inaitwa nini hapa? Biblia inasema ya kwamba akasikia harufu. Kiingereza inasema aroma, a fragrance, something that smells so nicely. Praise the name of the Lord. And so hata kama haiko kwa noti zangu, I can now very confidently say ya kwamba dhabihu sio kila kitu. Sema sio kila kitu. Sema nishikie. Dhabihu sio kila kitu. Not anything. Ni kitu iliyoandaliwa ya kwamba wakati iliwekwa juu ya madhabahu, ile harufu ambayo ilitoka, neno la Mungu lasema ikaridhisha. Ikafanya nini wa Kristo? Ikaridhisha. I don't know kama nilikuwa nimeandika kwa Kiingereza. And the Lord smelled a soothing aroma. Kwanza hapo Kiingereza ni very rich. It speaks of soothing. Unajua soothing ni nini? Soothing ni kitu naweza toa tayari guthaitha, yani ikatoka harufu ambayo wakati Mungu alisikia, akasikia yani amefurahia sana, kwa sababu ilikuwa ni harufu nzuri. Bwana wetu asifiwe. So sacrifice now is that hiyo kitu ambao uliandaa, hiyo kitu ulikusudia na ukaona inafaa. Kwa sababu gani? Kwa matendo ya Mungu. Mungu ni nani? Kwa hivyo usilete hivyo hivyo tu sababu ulielezwa ufanye, sababu hiyo haitakutetea, hiyo haitakubariki. Lazima Noa angefikiria, lazima Noa angetoka nje aone milima, aone maji imeisha, aone vegetation imeanza tena, na aone ya kwamba our God, my God deserves a better sacrifice ambayo aliitoa. Na wakati aliitoa, Biblia inasema ya kwamba ikampendeza Mungu. Bwana wetu asifiwe. So a sacrifice is something. It is a substance. Tuseme ya kwamba Sacrifice ni kusema tu. Sacrifice ni kupenda. Noa alimpenda Mungu sana, lakini lazima angedhihirisha with a substance. He must prove with a substance that I love you this much, my God. And that is why, sababu we kama hujajua, wakati gharika iliisha, Noa alifanyika kuwa mzee tajiri sana. Ndiye mwanamume alibaki amiliki ng'ombe zote ambazo zilikuwa kwa ile safina, amiliki jirafu zote, amiliki swala wote. Alikuwa mzee tajiri. Listen here. Na kwa hivyo ndiposa ndani ya utajiri wake akaenda akachomoa ng'ombe mzuri. Hatuelezwi hapa ni nini, lakini alitoa wanyama, hata si kamnyama, si kuku, alitoa mnyama, wanyama wale ambao walikuwa choice. Kwa hivyo naomba mwenzangu msikilizaji, kama hujajua uelewe ya kwamba a sacrifice is substance. Can you say amen? Dhabihu ni kitu. Kitu ya kwanza ni kitu. It is a substance. Na ni kitu ya dhamana. Sema kitu ya dhamana. Kulingana na vile unadhamini Mungu, unatoa. Huyu mzee alitoa mali, alitoa wanyama, kwa sababu sadaka hii ama hii dhabihu haingekubalika bila kitu. Okay, ongea na roho yako iambie, dhabihu haiwezi kukamilika bila kitu, tena kitu ya dhamana. Hey, vile unaongea we si kama mwanafunzi wangu. Nasema sema hivi, dhabihu haiwezi kukamilika bila kitu, kitu ya dhamana. Hiyo uelewe vizuri. So wakati nazungumza kuhusu madhabahu na pia naongea kuhusu dhabihu, elewa you will never ever separate the two. But there is a danger here, hatari kubwa ambao Wakristo wengi hawajui. Leo